Unanielewa? Maana yake ni kwamba tunatakiwa tumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa njema. Rehma, huruma yake imetangulia ghadhabu yake. Hatuwezi kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa ya udikteta, hatuwezi. Kama nilivyosema kwenye hutuba, viongozi wenyewe wanaoitwa madikteta hawapendi, wanakasirika. Sawa? Ni sifa nzuri? Dikteta ni sifa nzuri?
Mbaya sana.
Sio sifa nzuri, lakini ni jeuri. Nimesema hapa kwenye hutuba, Mtume alikuwa maskini, maskini kabisa. Mwenyezi Mungu anamwambia, si ulikuwa maskini akakutosheleza Mola wako. Wa amma saila fala tanhar, maskini usimkaripie, muombaji usimfokee. Ama inawezekana ni kushiba maharage, sio? Yaani nimesema kwenye hutuba, nifafanue. Niliwahi kusema na siku moja msikiti wa Al-Faruku hapa, hakuna aliyekuja shekhe mji huu, hakuna. Mimi marehemu Mzee Maulidi amekufa, anamuita Shekhe Isa, Maalimu Isa, kwa sababu yeye alikuja na elimu yake. Wazee wa zamani wanajua, alikuja na elimu kubwa, sawa bwana. Mpaka wakati inavunjwa ile East African Muslim Welfare Society, mwakilishi wa hapa anaona kati ya wale waliokuwepo maalimu wawili wakati ule wakubwa, elimu ya Shekhe Isa ilikuwa kubwa. Sitaki kusema hayo. Ndiyo maana yeye akatoa mapendekezo kama ni shekhe wa mkoa awe ni Shekhe Isa, kwa kuwa elimu yake ilikuwa kubwa. Ni katika wanafunzi wa kadhi wa kwanza wa hiyo East African Muslim Welfare Society, Sheikh Hassan bin Amir. Lakini hakuja shekhe, ila ushekhe aliupatia hapa. Sijui sawa sawa, eh? Mtaniwia radhi, mnapenda ubuyu. Nani aliyekuja shekhe Shinyanga? Nani? Nani? Kwamba sasa yeye toka atokapo alikuja na elimu yake na ushehe wake hapa. Nani? Sasa basi umekuja huna ushehe na umaskini wa kupindukia wa kuuza tu vitabu kwenye karatasi. Ndio. Leo sehemu ya ulichokipata kinatuhuma na mali za Waislamu. Kinatuhuma na mali za Waislamu, kinatuhuma. Yaani maanake ukilinganishwa miradi yako na utajiri wako havifanani. Havifanani. Unawezaje sasa kama kiongozi kusema kwamba nyinyi ni maskini tu? Mimi nikitaka kwenda Dar es Salaam na kwenda ndege, nyinyi mnapitisha kopo. Hiyo mali ulikuja nayo kutoka kwenu? Ulikuja nayo kutoka kwenu? Unawadharau vipi watu waliokufikisha hapo ulipofika? Maana ushehe hukuja nao na hata utajiri hukuja nao. Mtume anaambiwa wa amma saila fala tanhar, kejeli kwa maskini unazitoa wapi? La kwanza, dharau kwa unaoongoza inakujaje? Inakujaje? Mtume ni mnyenyekevu. Nimekwambia kwenye hutuba, anawaambia wanafunzi wake ikra alayya alquran, nisomee Qur'ani. Anawaambia nisomeeni Qur'ani, wa ana ahaqu an asma'ahu min ghairi, na mie ninapenda kuisikiliza kwa mwingine. Mtume anayeteremshiwa wahi. Hapa nimekutajia kisa cha Khidri. Kwa nini alifanyiwa haya mambo matatu? Sawa, alisimama kwenye mkutano akazungumza siku hiyo Injili nini Taurati, macho yakabubujika machozi, wa wajilati minha alqulub, kutokana na mawaidha mpaka nyoyo zikaingia hofu. Mmoja akamwambia, la, kwa kweli Musa, leo umezungumza maneno mazito sana. Hivi kuna mtu anaweza kuwa na ilmu na ujuzi mkubwa katika eneo letu kuliko wewe? Musa akasema hapana. Musa akasema hapana. Aliporudi, na kwa kweli alikuwa na haki, uongo, kwa sababu yeye ni kalimullah, anazungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wengine ilikuwa ama min warai hijab, anazungumza nao Allah subhanahu wa ta'ala nyuma ya pazia kwa wahi, si ndio? Au kwa kumtuma Jibril alayhi salam. Lakini Musa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala kama mmiliki wa mbingu na ardhi, unaongea naye hivi. Kuna anayejua mambo kuhusu ulimwengu kuliko wewe? Kuna anayejua kuliko wewe? Kibinadamu aliona yeye anajua sana, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, yuko tena abdu min ibadina, mja katika waja wetu, hajulikani. Juzi tuliambiwa na Sheikh Bairusa hapa kwamba Mzee Idi aliyefariki, Mzee Idi alikuwa yeye hakuwa anajifakharisha kama mwanafunzi wa Mufti, hakuwa.
Lakini aya yoyote ndani ya Qur'ani ukimuuliza, sio maneno yangu na nukuu, aya yoyote ukimwambia shekhe, hii tafsiri hebu nipe, kwa sababu ya kuwa msikilizaji kwenye darasa la Mufti, watu wanachukua tafsiri kwake ya Qur'ani. Miaka na miaka ni mwanafunzi pale, anajua tafsiri ya Qur'ani nzima, lakini pia alikuwa anajua ile inaitwa Riyadhu Salihina. Hakuwahi hata siku moja kujifaharisha mimi ni mwanafunzi wa Mufti. Sijui sawa? Na kuna wengine wengi humu tunawajua, mmoja wapo Saidi wa kweli kweli, ndio katika wanafunzi bora wa Mufti ambao yeye alikuwa anajua huyu ana elimu, kichwa chake kizuri. Hajawahi Saidi wa kweli kweli hata siku moja mbele za watu kujifaharisha, hajawahi. Mimi nilishamsikia, lakini katika wanafunzi hasa waliosoma kwa Mufti mpaka walipofika, na ninakwambia kwa maana ya usomaji wa Qur'ani, tafsiri na ufasaha wa kutamka maneno ya Kiarabu, Saidi ni mwanafunzi bora kuliko anayejinasibu. Mkitaka na I challenge na mchallenge uwezo wa kuisoma Qur'ani kwa ahkamu, Saidi anajua zaidi kuliko anayetamba yeye ni mwanafunzi wa Mufti. Sawa? Wenye kujua hawajisifu. Na wanasema ukitaka kumjua mtu muongo sana, kipimo cha kumjua ni vile anavyojisifu sana. Muongo sana wa watu ni yule anayejisifu sana, ndio huo muongo wa watu, anayejisifu sana. Wenye kujua hawajisifu, wenye kujua hawajisifu. Ndio tunafundishwa kwenye kisa hiki. Musa anaambiwa yuko nje katika waja wetu, nenda akakufunze yale usiyoyajua, yale usiyoyajua. Maana yake ni kwamba zimeisha dakika 10.
Bado 16 sasa.
Napenda ubuyu. Umeelewa? Maana yake kwamba wewe Musa nenda kwa mja katika waja wangu atakufundisha. Alipofika Musa kwa Khidri, Khidri anamwambia kwamba innaka lan tastati'a ma'iya sabra, unataka kujifunza Musa, lakini kamwe kamwe huna uwezo wa kusubiri. Maneno mawili tofauti. Hakumwambia innaka lan tasbir, kamwe husubiri, hakusema hivyo, ila alimwambia kamwe huwezi. Yani ule uwezo tu wa kusubiri Musa huna. Fakaifa tasbir, vipi utakuwa na subira kama uwezo wa kusubiri huna? Unawezaje kuwa na subira? Musa akasema hapana, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri. Insha Allahu satajiduni sabiran wala a'si laka amra, utanikuta ni mwenye subira na sintokuasi kwa lolote. Nikampa sharti sasa, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha minhu dhikra, ukinifuata kwenye safari ya kujifunza, chochote utakachokiona usiulize mpaka mwenyewe nitakapoanza kukueleza pale au kile nilifanya kwa sababu moja, mbili, tatu. Sasa mtihani wa kwanza ndio jahazi. Mtihani wa kwanza ndio anapanda kwenye jahazi. Tena wanasema ilikuwa ni lifti tu ya nauli bure bure. Wameomba mashehe wanapenda fedha. Mashehe kwani wanauana kwa sababu ya nini? Mashehe wanarogana kwa sababu ya nini? Kale kana nafasi tu shekhe anajua anaweza kaenda sokoni akarudi na matunda, hakutoa hata shilingi. Sawa. Shekhe shekhe shekhe, wakapanda kwenye jahazi bure. Wanaingia kwenye jahazi, huyu bwana sasa ndo anaanza kazi ya kulitoboa. Musa kaona, bwana, tumepanda bure, kwa nini wema unageuka kuwa nakma? Akharaktaha litughrika ahlaha, kwa nini ulitoboe jahazi? Unataka watu wazame? Maanake halitembei kwenye barabara hili. Ukilitoboa unaruhusu maji kuingia, yakishaingia mzee tunazama. Unataka kuwazamisha watu wake? Akamwambia alam akul, sikusema innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Akasema la tuakhidhni bima nasitu, basi bwana usinichukulie kwa kusahau. Hili kosa la kwanza bwana, kosa sio kosa, bali kurudia msame. La pili, wamekutana na mtoto, wanasema kule kukutana tu akamuua. Musa akaona akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi, unawezaje kuua nafsi isiyokuwa na hatia? Laqad jita shay'an nukra, umeleta jambo baya kabisa hili, akili haikubaliani nayo. Kumuua mtoto mdogo hana hatia, kafanya nini? Kosa lake nini? Akamwambia si nilisema huna uwezo wa kusubiri, huna.
Musa kwa sababu ni kosa sasa, maana la kwanza sio kosa bali kurudia kosa. Baada ya kurudia kosa akaona haya, akasema sasa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, nikikuuliza jambo lingine tena shehe wangu utakuwa sasa umepata udhuru na safari yetu iishie. Wakakwenda kujenga ukuta, wameomba msosi, bwana sisi wageni tunaombeni mtuhifadhi kwa usiku wa leo, kesho nyinyi hata kuwajui sije kuwa majambazi bwana, nendeni.